Hello wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama wewe ni wa zamani, hi, asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Na video yangu ya leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kusuka hizi rasta, wanaziita Senegalese twist au unaweza kuziita rasta za Kimasai au rasta za kusokota. So without further ado, let's get to the video.
Girl, I could do many things for your love.
So kama mnavyoona hizo ndo nywele zangu, ni kipilipili kilichoenda shule. Sijui nimekipata wapi. Nadhani wakati Mungu anagawa nywele, mimi nilikuwa nimejificha sehemu. Anyways, so kama mnavyoona hizi ndo nywele zangu ambazo ninaenda kutumia. Kuna video nyingine ambayo nimeonyesha jinsi ya kuzichambua rasta na jinsi ya kuzichanganya. Nitakuwekea link hapo juu, please nenda kaangalie. Na sasa hivi naanza tu kugawa katika section, yani makundi ambayo mimi na kiasi ambacho nataka nisuke rasta zangu. So nitaanza kuandaa rasta zangu kwa kuweka makundi, yani kuzichambua. So ninachambua nywele ili kuharakisha tu process nzima ya kujisuka, kwa sababu sina mtu ambaye ananichambulia. Nikimaliza hapo nita spray nywele maji. Kwa hiyo kila section ambayo ninajisuka lazima ni spray kwanza maji. Hii ni kuacha nywele na unyevunyevu. Alafu nitaanza kusuka nywele zangu kwa kusuka mabutu. Na ninavyoanza na mabutu ni kwa sababu tu inaharakisha process nzima ya kufanya twist. Na nikimaliza hapo ninaenda, yani nitasuka butu mpaka pale nywele inapoishia, nywele yangu mimi mwenyewe inapoishia. Alafu nikimaliza hapo nitaanza kusokota twist. Nitaendelea kufanya hivyo hivyo. Nitasuka butu. Nitaenda mpaka pale nywele yangu ilipoishia. Alafu nikimaliza hapo nitaanza kusokota twist zangu. Kusuka twist nadhani ni rahisi sana hata kushinda kusuka rasta ya mabutu ya njia tatu. Labda kwa sababu mimi nimezoea kusuka twist ndo maana, lakini mimi nahisi yani kusuka rasta za njia tatu huwa ni iko very tricky. Lakini twist mtu yoyote unaweza ukafanya. Yaani tuseme kama una uwezo wa kufanya twist kwenye nywele zako mwenyewe, pia una uwezo wa kufanya twist hivi kiurahisi sana.
Game. It's a rich thing.
Sasa hivi nitaenda kuonyesha jinsi ambavyo mimi najisuka hizi rasta. So kama unavyoona nimechukua nywele, yani nimechukua rasta pamoja na nywele zangu, ila nywele zangu naziweka, yani rasta ndo inaanza mwanzoni, alafu nywele yangu inakuwa katikati, alafu naanza kwa kusuka mabutu ya njia tatu.
It's not a game. It's a rich thing.
Nikishamaliza hapo na twist. Kama mnavyoona nikiwa na twist nakuwa naviringisha, yani naizungusha nywele, I mean naizungusha rasta, alafu ndo na twist. Nazungusha rasta, alafu ndo na twist. Hii inasaidia twist yenyewe kutokufumuka haraka na pia kupata, yani inaonekana kama vile ni safi au yani umeisuka vizuri. So nafanya hivyo hivyo, napitisha rasta kwa juu, alafu nywele yangu inakuwa katikati, alafu naanza kusuka mabutu. Alafu nikifika sehemu naanza kutwist. Nitafanya hivyo hivyo kama mnavyoona, nasuka butu. Naona nazungusha kwanza alafu ndo na twist, nazungusha alafu ndo na twist. Nilianza kuzisuka hizi nywele ilikuwa ni tarehe 8 saa 7 mchana baada tu ya chakula cha mchana, na nika stop mida ya saa 12 jioni. So ilikuwa imebakia tu sehemu kidogo, tuseme kama sio nusu kichwa hata tuseme ni robo kichwa. Nikamalizia kesho yake asubuhi kuanzia ilikuwa saa 3 asubuhi mpaka saa 5 nilikuwa nimemaliza hizi nywele.
So haikuchukua muda mrefu sana. Na labda nitakaa nazo kwa muda wa mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu, inategemea. Nikiona zinafumuka nitazifumua, ila kama hazijafumuka nitakaa nazo mwezi mmoja alafu tena nitasuka tena.
It's not a game. It's a rage thing.
Kwa sababu sasa hivi nataka yani nisivae sana mawigi, kwa sababu nikisuka nywele za mkono zinakata sana nywele zangu, alafu ubaya ni kwamba yani nikishaona tu nywele yangu imefumuka tu kidogo, nataka niifumue alafu niisuke tena. Kwa hiyo itanisaidia sana vidole vangu vitakuwepo mbali na nywele zangu.
It's not a game. It's a rage thing.
The game. It's a rich thing.
Na sasa hivi nimemaliza nywele. Ni vizuri kama una kioo au una mtu wa kukusaidia kukata nywele katika mafundo fundo, ili iweze ikakusaidia ni nywele yako ikawa very neat. Kama mnavyoona mimi nilikuwa sijioni vizuri hapa katikati, kwa hiyo kama vile nywele yangu nilikuwa sijaishika vizuri, lakini haijalishi anyways. Alafu sasa hivi nitaanza kuzichoma na maji ili kama kuna nywele yote imesimama simama isionekane kama imesimama. So utachemsha maji ya moto, hakikisha una taulo, yani ili usije ukajiunguza, yani kuwa makini sana, au ikiwezekana muombe mtu akusaidie. Alafu utazikausha vizuri, angalia tu usije ukaungua na maji ya moto. Be very careful. Kimaliza hapo nitakata na mkasi kama kuna nywele yoyote imezidi urefu. Alafu sasa hivi utachukua tu taulo, nitapitisha taulo lenye maji ya moto, nitapitisha kwa juu kwenye nywele zangu. Kama kuna nywele yote ambayo itakuwa imesimama simama, itasaidia zile nywele zilale. Au kama nimejivuta sana, itanisaidia kufanya ile nywele isiume. Alafu sasa hivi nitachukua tu hand dryer, alafu nitaanza kukausha nywele. Na kama mnavyoona nimemaliza nywele zangu. Asanteni sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Kama umeangalia hii video mpaka hapa, nashukuru sana. Asante sana kwa kuendelea kunisupport. Kitu kingine, please usahau kuniachia comment hapo chini. It means a lot to me. Yani ina maana kubwa sana comment yako kwangu, na pia niachie like. Kitu kingine, please share hii video na marafiki zako.
Na kama huja subscribe kwenye hii channel, please subscribe, na tutaonana kwenye video nyingine. Bye!